Big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanaifuatilia Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Na kama kawaida mshikaji wangu, leo ni katika yale masiku mazuri, naweza nikasema hivyo, siku ambayo nimekutana na mshikaji wangu ambaye tumekutana almost miaka 8 kama sio miaka 9 nyuma kwa mara ya kwanza, lakini tumekutana Kilingeni hapa mitaa fulani hivi, tunapahitaji hapa Msasani Club, New Msasani Club.
Msasani Club.
Kipindi hicho kuna vilinge vile vya watu wa Tamaduni Music, kilinge cha nadharia. Watu ni wengi kweli kweli, aisee, acha kabisa, acha. Si tumeishi sana katika haya maisha, na ndo mara ya kwanza kipindi hicho mimi nakutana na mtu anaitwa Mex Cortez. Mshikaji wangu bado mwembamba, yani nikimuona hivi mzee hicho vipi bwana?
Sana.
Shika mic, shika mic.
Ah, noma sana mzee. Ah, muda wa time flies yani. Muda umeenda, muda umeenda sana aisee.
Muda umeenda.
Karibu sana, karibu sana 41 Records, Chimbo la Hip Hop.
Asante mshikaji wangu. Oh, yeah.
Tupo live.
Kweli. Na katika vitu ambavyo no, ishike tu mimi niko sawa.
Ah, okay.
Na katika vitu ambavyo mtu ambaye hajui kuhusiana na Mex Cortez, labda mimi nimsanue. Mex ni katika watu ambao sidhani, yani mimi binafsi sidhani katika jamii ya watu ambao tunawaona kwenye utamaduni sasa hivi, sidhani kama kuna mtu ambaye amekuja naye katika yale maisha hawa ambao wameingia na Mex kwenye mziki anaweza akafanya naye battle ya freestyle akatoka salama. Sidhani, sijasema hayupo, nimesema sidhani kwa sababu sijajithibitishia kwamba huyu anaweza akawa bora kuliko Mex Cortez. Mwanangu, hongera sana. Unajua kuniaminisha mimi hivyo for a decade ni kitu kigumu kidogo.
Shukran. Kweli kweli kweli. Ah, swala la battle bwana, siku hizi tuna focus kwenye mambo ya kuandaa kazi nzuri kwa ajili ya watu. Kipindi kile of course mambo yalikuwa ni competition, yani kwamba nani mkali, freestyle battle, sijui huyu kamdiss nani, lakini sasa hivi tunaandaa projects. Tunaandaa projects ili tutengeze wanasema catalog ya mziki ili tufahamike sasa Africa, East Africa na duniani.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mi nafurahi kwamba tulipoanzia tumeanzia in a competitive era, lakini sasa hivi tumefikia sehemu ambapo sasa tuko comfortable, tunafanya mziki sasa, good music kwa ajili ya watu.
Kweli, kweli.
Yeah.
Na katika hiyo hoja kwamba sasa hivi tunatengeneza mziki, nimeshawahi kumsikia Nas akisema kwamba yeye mara nyingi au mara zote amekuwa akijiweka mbali na freestyle kwa sababu anaamini akiizoea sana itaondoa weusi kwenye uandishi wake.
Yeah.
Sijui kama wewe unaliamini hilo swali. Ni Nas anasema.
Naamini sasa mimi mwenyewe nimejikuta sasa hivi mbovu wa freestyle niseme kweli.
Ah! Kweli?
Yani na freestyle kweli kweli, nikiwa na mood na freestyle balaa, lakini ule moto wa kipindi kile umeondoka kwa sababu tu sasa hivi nina focus na kuandika nyimbo, kurekodi, kutafuta topics kali kali ambazo hazijawahi kutokea, kuwaza video kabla ya kufanya nyimbo. Unajua yani unakuwa artist. Unavyozidi kuwa artistic kwenye upande wa kuandika, sometimes ku freestyle unasahau, lakini wapo wachache ambao wanaweza kuandika na freestyle bado ipo pale pale. Lakini nikikutana na my brothers kama kina Nikki Mbishi, one kina Kado Kitengo, tukikutana mzee, mambo kidogo ya kipanda kidogo, tunachana vizuri tu, freestyle zinaendelea vizuri tu, lakini yani no, sasa hivi yani priority kubwa ni kuandaa projects kali yani, kuliko kuonyeshana uwezo.
Ndio.
Tushaonyesha uwezo sana bwana JR, wewe unafahamu.
Kweli, ni kweli.
Kilingeni tumeingia kwenye pallets, the open mics, sehemu kibao tumepita, challenge za kina KHALIGRAPH si wapi si za nini tumefanya. Kwa uwezo washajua sasa hivi bwana Mex tiki kote, yani kwenye uwezo bana ushapita. Sasa hivi tuonyeshe kazi, tuonyeshe kazi nzuri, tuonyeshe video kali, tuonyeshe portfolio ya mziki kwamba sasa tunakuona kama wewe unaweza kurepresent Tanzania. Kwa hiyo ndo focus yangu sasa hivi.
Very nice, very nice focus. Na mi nimependa kitu ambacho nimekisikia tena wakati anazungumza Mex, amemtaja Nikki Mbishi. Mara nyingi sana Nikki Mbishi akiwa anazungumzwa kwa ubaya, mi huwa namsikia Mex ana shout. Yaani huwezi kuvumilia kuona baadhi ya watu wakisemwa kwa ubaya, huwezi kabisa. Sijui hii inasababishwa na nini, kwa sababu watu wengi wanawezekana wakawa na position kama wewe kwa mabrother wanawaheshimu, lakini wanaona maybe bro anaweza akahandle hili, ni jambo la kawaida kwake.
Hiyo inatokana na love. Hiyo kwanza inatokana na love na inspiration ambayo nilipata. Mimi top Top rappers wangu, of course kuna One The Incredible, Nikki Mbishi, kuna nani, kina Songa, Fidi, unajua tamaduni as a whole wameniinspire sana. Nimewasikiliza sana wakati niko secondary school. Karibia verse zote za One The Incredible mimi nilikuwa nimezikariri na wachania watu darasani kipindi hicho. Unajua yani so ile love hivyo. Kwa hiyo mtu akijitokeza kusema kwamba kudisrespect labda mtandaoni labda au kwa mziki, lazima mimi niseme kitu kwa sababu na mimi inaniuma kwamba wewe ni nani kusema hivi wakati wewe mwenyewe ulikuwa umekuwa inspired na watu kama hawa. Kwa hiyo kina Nikki Mbishi, yani ile ni family. Yani wewe sema, yani ukiona Mex hapa ujue Nikki naye yuko hapa. Ukiona Nikki hapo, Mex yuko hapa. Japo hatukutani mara kwa mara, lakini yeye mwenyewe anafahamu ni blood kabisa yani. Yani sasa hivi yani ile bond imekuwa strong kiasi kwamba Nikki nikimcheki mara moja anafika, na yeye akinicheki mimi nafika. Unajua, kwa hiyo yani tupo, yani hip hop imetuleta karibu hivyo.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Na watu ambao hawamjui Nikki Mbishi, unajua mimi ni katika watu ambao huwa nakataa kila siku nikiambiwa Nikki Mbishi ana tabia mbaya. Mimi hapa kwa sababu ni kaka yangu, ni brother yangu ambaye tunazungumza mara nyingi, naweza nikasema kuliko wasanii wengi sana, wengi mno, naweza nikasema Nikki Mbishi, kwa sababu Nikki amekuwa karibu na amekuwa akinipa sifa ambazo watu wengi, naweza nikasema watu wote, hakuna msanii ambaye ananisifia mimi kwenye game yetu kama Nikki Mbishi.
Yani tabia mbaya Nikki Mbishi ni kujua kuchana kuliko marapa zote. Shanielewa, yani hiyo ndo tabia mbaya Nikki Mbishi, ndo hicho tu. Umeona? Yeah, kwa hiyo ni inspiration na anaendelea kuinspire, na unaona alivyokuwa na toa albums. Sasa hivi anakaribia kutoa ya 10, eh?
Ameniambia anatoa album hivi karibuni.
Inaitwa nini, Zaunju, something Zaunju.
Ngoja nikikumbuka nitakwambia. Lakini ameshanielekeza. Niko na voice notes zake, lakini sidhani kama ni proper kuziweka kwa sababu ziko personal kati yangu mimi na yeye.
Yes. Sawa sawa. Kwa hiyo unaona kabisa yani yeye anaendelea kujaza library yake ya album na ana njia yake ya kipekee ya kuuza pia album zake. Kwa hiyo ni mtu fulani unique.
Kweli. Wakati nimekaa na Fid Q juzi, hili ni swala ambalo limefanya nikutafute. Aliniambia kitu ambacho sikutegemea kukisikia kutoka kwake. Aliniambia, JR na watu ambao wanaitazama Chimbo la Hip Hop, mimi nimefurahishwa mno nilipopata taarifa kwamba kuna kundi la watu wanasema kwenye Simba Mex Cortez amenimeza. Nimefurahishwa mno kwa sababu hii imenifanya pia mimi niamini kwamba palikuwa pana kila sababu ya kumweka Mex kwenye project zangu. Kwa nini nasema hivyo JR? Kwa sababu mimi sipendi katika maisha yangu kufanya kazi na mtu ambaye nahisi hamna kitu atani offer.
Anayeshindwa kumchallenge, nakumbuka alisema hivyo.
Yeah.
Mtu asipoweza kunichallenge mimi siwezi kufanya naye collab.
Of course, yeah.
Yeah. Of course ni nyimbo ambayo nilikuwa na push sana kufanya naye tangia zamani. Sio kwa beat ile, of course nilikuwa najaribu kumapproach tangia I would say 2020 labda, lakini every time nikijaribu kumapproach Fidi ananiambia tutafanya Mex. Na kila na hiyo nyimbo tutakayofanya itakuwa kubwa Mex. Na alikuwa ananiambiaga, yani nyimbo ambayo nitakuja kufanya na wewe itakuwa ni kubwa. Mimi nikawa simuelewi anamaanisha nini, yani why is he, kwa nini ananiweka sana, lakini nilimuelewa. Yani sawa na sasa hivi mtu ambaye upcoming aje kuniomba mimi collab, kuna kitu tu nitaona huyu amelack, nitamsubiria afike sehemu fulani afu ndo nimwambia haya uko tayari sasa tufanye.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndo Fidi ambacho alikuwa anasubiria kwangu. Kwa hiyo ninashukuru kwamba amevumilia mpaka nimefika hiyo sehemu, alafu ndo kanitafuta. Na hii collab yenyewe ilivyotokea ni kwamba ni of course beat ya Black Beats ya producer wangu, na mimi nilikuwa nimeweka verse kwenye hiyo beat. Kwa hiyo beat mimi nimesikia hata kabla ya Fidi. Ehe, sasa Fidi nafikiri alikuwa kwenye msiba nafikiri Mwanza tena alikuwa na Kalamoto nafikiri. Nikampigia video call, nikamwambia bwana, hebu sikiliza huu mdundo. Umeona? Ehe. Nikamwambia sikiliza huu mdundo. Aliposikiza akamwambia nitumie hiyo. Akachukua beat ile nafikiri baada ya siku hivi akatuma verse. Verse ni kali sana. Yaani mimi na Black tunatikisha kichwa tunasema bwana huyu si ndio yule Fidi yule ambaye tunamjua, yani yule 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 yule. Haya, muda ukaenda, muda ukaenda. Sasa ile actually that song ilitakiwa iwepo kwenye albamu yangu mimi ya hii inaitwa Igwe, inatoka mwaka huu. So Fidi aliipenda ile ngoma. Yani aliipenda sana kiasi kwamba akani approach, akanibeba na Mex. Hii naomba iwepo kwenye project yangu ya mimi na Lord Eyez inaitwa Neno. Ngoma itabaki hivi hivi. Sikujua kwamba Lord naye ataweka verse. Nilijua baadaye kwamba aliweka verse. Ila in exchange nitakupa na ngoma nyingine ambayo ni beat tofauti. Hiyo mtakuja kuisikia baadaye kwenye album yangu ikitoka, inaitwa Ill. Kwa hiyo akaweka verse kwenye beat nyingine, akaniambia bana tufanye exchange. Nikamwambia yeah bro, of course. Yani who am I to say no to Fid Q, kwamba chukua bro.
Ndio.
Kwa sababu wewe unavyoipush ni utaipush kwa ukubwa zaidi ya mimi nitavyopush.
Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo ngoma ndo kama hivyo imetoka na iliingia hadi kwenye trending, audio tu peke yake imeingia kwenye trending, na sasa hivi tupo kwenye harakati za kufanya video. Nafikiri wiki hii tutashoot pia video. Kwa hiyo mimi nafurahia kuwepo kwenye ngoma moja na Fidi na Lodi, haswa kuwekwa katikati pale. Yaani Fidi aanzishe, mimi niweke kati, afu Lodi amalize.
No, usikie kwa sababu skill ya, unajua skill ya Lord Eyez na Farid Kubanda kwenye rap ni skill kubwa, kila mmoja kwa dunia yake.
Yeah, kabisa. Style tofauti tofauti, kila mtu anajua kutambana beat ya hip hop. Kwa hiyo mimi nafurahi kuwepo kwenye hiyo collab na naamini nimefanya vizuri. Watu wanavyosema kwamba Mex umefunika, mimi naona kila mtu kafanya vizuri. Kila mtu kafanya vizuri kwa uwezo wake, kwa sababu mimi siwezi nikasema mstari mkali kama nina nguvu zaidi ya wazo ambalo muda wake umefika. Huo ni mstari mzito sana. Mimi siwezi nikafikiria mstari kama ule.
Ndio.
Lakini Fidi ameisema.
Faridi, yeah.
Fidi ameisema, lakini mtu mwingine anaweza kaona kama haiko deep, lakini atakapoendelea kuisikiliza hiyo mstari ndo utaelewa kwamba nina nguvu zaidi ya wazo ambalo muda wake umefika.
Muda wake umefika.
Kwa hiyo one of the best lines kwenye hiyo verse iliniingia sana kichwani. Nikasema tulia, ulichapa kweli kweli. Kwa hiyo Fidi aliongelea, alikuwa very alikuwa anaongelea kimaisha zaidi. Mimi nilikuwa naongelea maisha yangu mimi, kwa sababu kumbuka mimi ni sura ambayo nimewekwa pale katikati ya watu ambao tayari wameshafanikiwa kwenye upande wa hip hop.
Ndio.
Kwa hiyo umeshaniweka pale sasa, mimi nikasema nisiongelee tu maisha, mimi ni nani? Acha nionyeshe watu kwanza mimi ni nani. Kwa hiyo ndio maana kuna mistari kama nilisema kwamba kibongobongo huyu jamaa something, yani kama vile walinikataa mwanzoni kwa sababu ya muonekano, muonekano sio wa Kibantu, ila watu ndo wakawa wanagundua kibongobongo huyu kijana ako sawa.
Yeah.
Kwamba mdogo mdogo nilipokuwa naenda Kilinge, sijui kutana na huyu, yani kila sehemu nakichafua, yani kila sehemu naonekana, chana Kiingereza, chana Kiswahili, freestyle na nini. Kwa hiyo nimevunja zile barrier zote za ubaguzi labda tuseme, au zile za mziki za hip hop, kwamba mtu mwenye muonekano kwamba huu utakiwi kurap, unajua zile. Nimevunja zile barrier zote ndio kufika mpaka hapa nilipofika. Sasa niko na masimba wenzangu hapa, makaka wenzangu, sasa naonyesha uwezo.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ni graduation. Ushanielewa?
Na kuna punchline moja imenitoka kwenye Simba, sijui nitaipataje, lakini kama ukirap ile verse mimi nitaikumbuka.
Ngoma.
Ilikuwa inazungumzia present and future. Yaani ilienda hiyo punchline ya Mex ilizunguka katika nyakati. Nikasema da, mwanangu kafikiria kitu cha ajabu sana huyu. Yeah, tena ni katika line zako za Kiswahili ambazo baada ya kutoka kwenye Kiingereza unakuja unazungumzia Kiswahili. Hebu rap ile verse kama unaikumbuka.
Basi ni ndefu kidogo labda.
Ni ndefu eh.
Ngoja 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 nayo hapa.
Ndefu eh.
Ngoja.
Ni ndefu eh. Verse ni
Yeah, I'm on the presidential mood tena kiraisi mzee. 255 to the world on my license plate. Man, these are the type of words that the wise exchange. So why explain when they see me the prices change? Leo season tumekutanishwa na nyota, kila ficho na ficho kutosha, vichwa na chosha, unaweza kurithi kukosa, ukichesha ukokotwa. Last born first to rise, nani Mexi na ngosha. I keep it 100 kaniko na kazi mia, sijui nani kaazimia. Nasikia kazi mia kwa kuwa anazimia hizi kazi anaposikia miwa dunia. Even flat earthers wananisifia. Room full of kangas, yeah. Bado inanesa yupo manzi ya kitanga afu namuweza. Ghafla livaga kiatu chenye dawa, kila napokanyagia natia adabu kwa wazawa. Muonekano sio wa kibantu, ila watu ndo wakawa wanagundua kibongobongo huu kijana ako sawa. So kama haunifahamu usibonge usikanushe, nikijitoa ufahamu wala usiombe ninyanyuke. Don't kill your own game, ile kinyonge ukumbuke ni sawa na pusha anaiwaza jinyonge afu avute. Never seen a lion line, that's a fire sign. I just Brought back the own Ngosha from his prime time. Now hold the torch for me, Mex, cause you rhyme tight. I leave the game in safe hands, not for limelight. I, Captain, catch a high five. See the proper rappers are gone as the corporate laughing. You homeless, what's more than magic is falling. They call me. I've been open caskets, problematic, more erratic. Look me in the eyes in panic. Try to hold a Grammy, what I hold a Grammy upon it. But none of that really important. Walking on the path of my moment, coming for blood like brother, I'm home. I've been the hope of the continent, man. I'ma just die. I'ma just die relic. Apply the pressure, revitalize the mic, and let them define the credits. It's lonely at the top. I'm a Viking on psychedelics. Yeah, hiyo.
Alafu punchline yenyewe iko mwanzo kabisa hapa nimesikia.
Ipi hiyo?
Irudie tena kwa
Leo season tumekutanishwa na nyota, kila ficho na ficho kutosha.
mwanzo, rudi mwanzo.
I'm on the presidential mood tena kiraisi mzee. 255 to the world on my license plate. Man, these are the type of words that the wise exchange. So why explain when they see me the prices change? Leo season tumekutanishwa na nyota, kila ficho na ficho kutosha, vichwa na chosha, unaweza kurithi kukosa, ukicheshi ukaokota.
Ndio. Unaweza ukarithi kukosa au kicheshi.
Au kicheshi ukaokotwa. Ukaokotwa. Sawa sawa.
Hiyo punchline mimi ili na nani, unajua kuna zile Uswahilini zile mimi nilipochukulia, kuna zile da, wewe ni mtoto, unajua wewe ni kama babake. Babake naye alikuwa hivi hivi. Unajua babake naye alikuwa hivi hivi, yani anapambana lakini mambo hayaendi.
Unarithi kukosa. Sawa sawa.
Au wewe ulimaanisha nini kwenye punchline?
Ni sawa sawa, yani kwamba unaweza ukarithi ukakosa au kicheshi ukaokotwa, yani ukaonekana hauna kitu, lakini pia ukaja baadaye sasa ukaja kuokotwa, lakini kusaidiwa unasaidiwa, lakini kwa kuchekwa chekwa, yani kwamba last born first to rise, nani Mex na Ngosha. Kwa hiyo sisi tuko tofauti. Sifahamu kama Ngosha ni last born kwenye familia yake. I think itabidi kama umuulize au tufanye research, lakini Ngosha maana yake ni last born kwa nani hiyo lugha ya huko.
Sawa.
Kwa na mimi pia kwetu ni last born.
Okay.
Yeye Fidi kazaliwa Agosti 13, mimi nimezaliwa Agosti 11.
Kwa birthday zinafuatana.
Na hip hop imezaliwa Agosti 11.
11.
Kwa hiyo ndio maana nilisema last born first to rise. Nani Mex na Ngosha. Yeah.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bana Manimendra. Mimi wakati naiona kazi ya Mex, kilichonikujia kichwani faster tu, yani kilichokuja kichwani pa, nikasema hii punchline inamaanisha nini? Hii title yenyewe Manimendra. Kwa hiyo nikaingia nili YouTube, nikagundua kwamba ni ukoo nadhani ndo ambao wewe unatoka, Manimendra.
Oh. Ndio.
Hivi kwanza ile inakuwa ina maana gani kitafasiri ya jina lenyewe?
Maana yake kwa kweli sijajua kwa sababu yenyewe ni jina la Sri Lanka ambapo ndo wazazi wanatoka. Kwa hiyo ni ukoo kwa upande wa baba. Unaitwa Manimendra, ndo ukoo wetu. Na tuko wengi sana haswa wanaume, yani makazins wengi wamezagaa huko Malaysia, wengine wako hapa Bongo, yani kuna wengine tumefanana. Kuna ndugu yangu mmoja juzi alikuwa anaenda Shell sio kuweka mafuta, yule jamaa akajua ni Mex. Akamwambia, mimi fan wako mkubwa. Akamwambia sio mimi, ndo wewe bwana, sio mimi. Yani wanabishana. Kwa hiyo ni tumefanana fanana sana. Kwa hiyo hiyo Manimendra ni idea ambayo nilikuwa nayo muda kidogo kuifanyia ngoma, kwa sababu Manimendra yenyewe ina neno money pale, alafu kuna neno men, umeona? Kwa hiyo nilikuwa nataka nifanyie wordplay kidogo kwenye hiyo jina langu, kwa sababu watu wengi wananifahamu hivyo tangia shule, chuo, hata primary school kwamba Manimendra, Manimendra. Yani shule nilikuwa nafaulu sana and nilikuwa best student primary, hata secondary nilivyomaliza form 6 PCM, division 2 shule nzima mimi ndo na division 2 PCM Mzizima.
PCM hatari.
Alafu shule ambayo ni yani batabata kidogo ni nyingi. Kwa mimi sijui yani sijui nilifanyaje kwa kweli. Sometimes ndo hivyo, yani ukifocus ndo hivyo. Kwa hiyo Manimendra ilikuwa nasikika sana. Watu wakiona Manimendra, ndugu yako eh. Kwa hiyo watu wengi walisoma ile shule watu wa Manimendra. So mimi nitaka nifanyie nyimbo na ndo kama hivyo ulivyosikia kwamba the name's Manimendra, if money is the name of the game then my name better be for the big big spenders. Kwa hiyo naonyesha thamani yangu kwenye jina langu la ukoo kwamba tunapiga kazi, we are men and we are about that money. Yeah.
Na hivi ni kwenye Manimendra ndo umesema kwamba sasa hivi unataka ukaikonke Afrika nadhani. Inasemaje ile punchline?
Verse ya pili nilipiga Kiingereza kingi. Sikumbuki, lakini labda utaiplay, utaisikiliza, lakini nilitaja marapa wa Afrika, watu kama kina MI, kina Black Bones, kina A-Reese, Manifest, kwamba au unajua au watu wengi wanaangalia huku Tanzania. Sisi tu wa Tanzania hatujashtuka kwamba upande wa rap hatuja pay attention kwenye upande wa media kwamba bwana, hip hop pia kuna ina kitu Tanzania ikija Africa wise. Umeona hata kwenye ile Hennessy Cypher, umeona Lunya amechaguliwa kwenda, lakini amefanya poa, lakini unaona kwamba mpaka Lunya amechaguliwa manake wao walikuwa wanatafuta mtu kutoka Tanzania. Kwa hiyo you can see kwamba wanaona okay, Diamond is a big star. Okay, upande wa hip hop ni nani anawakilisha Tanzania? Umeona? Kwa hapo wanaangalia. Kwa hiyo mimi always nilikuwa najaribu kuchallenge marapa wa South Africa, marapa wa Nigeria, marapa wa Cameroon, Ghana, kwa kuwataja taja sana, kwa sababu unavyowataja mashabiki wao wanasikiza ngoma zako, afu wanaisambaza huko kwao. Yaani ushawapa nguvu kuisambaza, whether umewadiss au umewasifia, vyovyote tu. Yaani swala la kutaja tu. This is the same way ambayo nilipata attention ya KHALIGRAPH. KHALIGRAPH nimemtaja taja sana kwenye freestyle zangu za mwanzo, mpaka mwenyewe akaja kuni DM, da baba una moto, unajua zile. Kwa hiyo hata ile recently, ilikuwa ni mwaka huu ile, KHALIGRAPH alisema nitawapa dakika mia nani, masaa 24, msipoweza kunidisi nitawadondoshea bomu. Sasa umeona kipindi kile kila mtu alikuwa anataka Mex ndo amjibu Mex bana njoo mbele. Hakutaka tena hao marapa wao ndo waende mbele, kwa sababu anajua wao hawana risasi za kutosha, hiyo energy ya kupambana na KHALIGRAPH.
Hiyo energy yani. Kuna namna Mex yupo. Mimi naelewa alichomaanisha.
Ushanielewa. Lakini sasa na mimi nikawageuka watu wangu kasema hapana, why now? Why sasa hivi unataka Mex aende mbele? Kwa nini Mex akiwa ana push ngoma zake mnakuwa mnakaa kimya, lakini vita zikija, oya Mex uko wapi? Ushanielewa? Mimi nikaamua nikaushe KHALIGRAPH mwanangu, na yupo kwenye albamu yangu inayotoka. Nikasema kwa nini Pablo Fresh Like A akanicheki akaniambia bana niachie bwana huyu niachie. Nikamwambia chukua. Ndo akatoa ile ngoma inaitwa Dear Brian. Imetrendi sana Kenya huko, then nafikiri Rosa Ree naye ametoa yake ile Mama Omolo na wengine. Kwa hiyo swala la kutajataja hawa marapa wengine, wengi wao wakishaona una uwezo watarespondi tu. Yeah, ndio maana na connection na watu kama Lyrical Joe, ambao Lyrical Joe ni rapper ambaye yuko karibu na Sarkodie. Na ngoma naye kama tatu Lyrical Joe, nipo kwenye ngoma zake na yeye yupo kwenye ngoma zangu. So ndio hivyo, mimi napenda kuconnect na watu nje ya Afrika sana kuliko kujiweka katika duara moja ya Tanzania tu kusema kwamba tung'ang'anie humu humu. Hapana, yani watu wanataka kuona hey, una collab gani international wise? Zambia wanakujua, Zimbabwe wanakujua, okay, utajulikana vipi? Tafuta msanii wa kule, fanya naye kitu hivyo.
Nice. Na kwa namna ambavyo unavyotazama rap yetu sasa hivi, mimi naiona ina ushawishi mzuri sana, yani kwa maana ya nikitazama picture ya watu ambao wananifuata, watu ambao wanachati nao, watu ambao wananiambia bana, kweli tunaona kitu kinatokea. Ina ushawishi mkubwa sana rap ya Tanzania ndani ya mitaa ya Tanzania na nje ya mitaa ya Tanzania. Lakini kuna namna huwa nahisi kama hata nyinyi wenyewe kama wasanii mmebebwa na baadhi ya comment za watu, so watu wafocus sana kwenye kufanya mziki mzuri, wanafocus sana na kujaribu kuwaprove watu kwamba kuna hiki kinatokea wakati tayari kipo. Au wewe unaonaje kwenye upande wako? Mimi nikiangalia kwenye miziki mikubwa Tanzania, Bongo Hip Hop ni mziki mkubwa mno, nadhani ndo mziki mama.
Yeah. Yeah.
Lakini recently tunapata watu wengi ambao wanataka kufanya kama walivyosema, miziki mingi inakuwa ni watu wana rap vitu kama freestyle, ni ngoma lakini ngoma hazina topic, hazieleweki zinaenda wapi.
Wanataka tu kuamshaamsha. Sawa sawa. Ndio hivyo, nafikiri hata hili swala Jay-Z aliongeleaga zamani, alivyoulizwaga kwamba unaonaje tofauti ya kuwa yule rapper ambaye ana trendi na unavobaki kuwa wewe milele. Unajua Jay-Z alisema kwamba miziki mipya itakuja na itaondoka. Ni wewe utakavyojiadjust kuufanya, lakini kumbuka utakavyovifanya value yako ya wewe kama wewe kidogo itashuka tu. Manake na mashabiki wako kidogo utawapoteza tu.
Ndio.
So mimi naamini kubaki mimi, ushanielewa.
Nilivyoanza game walinikubali kama mimi, na nitakavyomaliza game watanikubali kama mimi. Khaligraph ni number one rapper East Africa kwa sababu alianza kurap ngumu, anakamua na mpaka leo anakamua. Yaani hajawahi kulegeza kusema kwamba sijui nitafanya sijui dance, sijui nitafanya nini. Anafanyaga zile, lakini humo humo kwenye hizo biti anachana. Yani hajawahi kulegeza kusema kwamba nitabadilisha. Kwa hiyo sometimes ukibaki wewe kwenye career yako na malengo yako yako pale pale, focus yako iko pale pale, inakuwa rahisi wewe kutoboa kwa sababu unakuwa na build fan base ambayo ina nguvu. Yani umetoka nao kwenye mchicha, umekuwa nao mpaka kwenye mbuyu. Kwa hiyo tusifuate comment. Unajua comment ni zipo, comment zingine zipo tu kukuangusha ki mentali. Yani unaweza umefurahi tu siku yako, umepost ngoma yako, afu mtu jamaa anakuja chini anakukomentia tu ili akuharibie tu siku yako. Naonaga sana Nikki Mbishi ana react.